Twende kwa Cabi. Cabi, inakuwaje?
Kama
Unajisikiaje? Wewe ndio mdogo kuliko wote kwenye au Noble Rhymes?
nitajibu nikijua umri wa brother hapa.
Nyo, mna umri mmoja?
Haya,
Mnaonekana wote ni 22 ngapi? Una miaka mingapi?
21.
Aya, wewe Noble. Aya, unaona? Same age kwa kuonekana. Unajisikiaje kwenye stage hii?
Najisikia vizuri. Ya, nimefurahi lakini ya labda nitajisikia vizuri zaidi nikishamchagua.
Ukishajua nani utakuwa naye.
Ya.
Hebu twende kwenye kikapu chetu hicho.
Niko na Frenja.
Frenja.
Ya.
Unamfahamu lakini?
Ya, nimemfahamu leo.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya, ila jina langu halisi naitwa Frank Eliud Carlos, ila kwenye sanaa natumia Frenja MC au Frenja 6.
Kutoka Mbeya kuja Dar ulikuja lini? Na ulikuja kufanya nini?
Nilikuja kitambo toka mwaka 98. So harakati mambo tu ya kifamilia, mama alipozinguana na mzee kwa bi mkubwa katika harakati za kuja kutafuta maisha, alinichukua nikiwa mdogo, nilikuwa natambaa ndo tukaja Dar.
Okay. So baba una mawasiliano naye ukubwani?
Sina mawasiliano naye kwa sababu alishanikataaga kitambo mzee. Kwa hiyo
Oh. Kwa hiyo kimsingi hujakuwa na malezi ya baba.
sijakuwa naye.
Hiyo inakuathiri vipi? Unaona upungufu gani?
Sasa kwa sababu unajua kuna vitu vingine bwana, mtu vikishatokea katika maisha unaona no way kwamba ndio ishatokea tena nitafanyaje, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia kuonyesha ushirikiano wa kuweza hata kunitafuta hata yeye, kwa sababu aliponikataa niliishi na mama hapa Dar, lakini naye pia mama akaenda kuolewa na mtu mwingine mwanajeshi huko, akawa anaishi huko, kwa hiyo mimi nikaishi kitaa. Kwa hiyo ukuaji wangu mimi kiuhalisia nimelelewa na mazingira ya mtaa yani.
Kwa hiyo ukuaji wako kimsingi ulikuwa wa haso nyingi.
Yeah.
Ulikuwaje kwa ufupi?
Aso zangu mimi zilikuwa za kibishi toka nikiwa mdogo tu, za hapa na pale hivyo. Hata elimu yenyewe kusoma, ingawa nilipenda kusoma, lakini kwa sababu ya sometime utakuta ni shule nini, pesa za kwenda shule, kuna madaftari utakuta mtu unakuwa huna. Kwa hiyo kuna muda unakuwa huwezi kwenda shule, unaamua jichanganye tena utafute 200 300 ili maisha yaende.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya nini zaidi ya kufanya sanaa?
Kwa sasa hivi niko Pugu kule napiga issue za kunani ng'ombe, tuko na wakulima huko mnadani pale. Kwa hiyo wanapokuja na ng'ombe zao tunazisimamia ng'ombe, kuzichunga, tunapata 3000, 5000, 10,000, maisha yanaenda.
Na kwenye sanaa umesha kurekodi wimbo wote?
Ya, nilisha rekodi, nilirekodi na ngoma kama tatu hivi nazo. Na ngoma tatu ya.
Ulifanyia wapi?
Studio nilizozifanya ni studio za kawaida. Ilikuwa Kawe pale, kuna jamaa mmoja hivi alikuwa anaitwa Dacha, alinirekodia ngoma mbili, ila ngoma moja nilifanya story, ilikuwa Lumo Mwanzo kwa Kiwalani.
Okay. Na nini ambayo ilikusukuma kushiriki Mkali wa Bars?
Kilichonisukuma huku ilikuwa napenda hip hop toka nikiwa mdogo, nilikuwa napenda kufanya hip hop. Kwa hiyo nikaona hii ni challenge moja wapo, nikajiangalia na mimi pia uwezo wangu ninavyokutana na wenzangu kama hivi, kwa sababu hili ni shindano la pili, maana la kwanza nilishiriki mwaka jana mwezi wa 12 Times FM. So ilivyofika siku ya final, nilivyokuwa natakiwa niende kwenye stage, nikapigiwa simu bi mkubwa amefariki. Kwa hiyo nikawa nimesafiri, sikufanya chochote, ila hii ni mara ya pili kwenye challenge hii kwangu.
Oh, I see. Ndio mkubwa maana mama yako mzazi.
Ndio.
Okay. I hope this time around utashiriki kwenye final. Tuache basi na actually kabla hapo kwa hiyo matarajio yako ni nini?
Matarajio yangu mimi ni kutoka stage namba 1 kwenda hatua namba 2 ya kupitia sanaa au kitu ninachokifanya.
Sikiza dogo, njoo nikupe hizi flow, na hii ni show inahitaji una principle na hardcore, lazima uwe na kichwa bro, utafichwa so mchezo hauhitaji po. Nikiwa chicha niko shwari, nafikisha habari, ukija kwa pupo utakuja kufa, utatupwa mbali. Na vichana na shona kwa nyuzi za BBC, ndani ya industry rapper na MC no chemistry. Walisema ni switch ni bane pua, nywele neke bleach, nimbe matusi ndo tanitambua. Frenja nitasimama tamkibana nitasikika, na hata kama nsipotoka sitochoka kuandika. Niache natukane shatoboka kwenye fikra, jichanganye ni kufiche kwenye moka au sneaker.